Unanikalisha nyumbani kwa mwezi, kuna milioni 2 unanipa, nitakubali.
Ile chupi ilikuwa ya kwako?
Joti.
Cha Jokate kimekaa maeneo gani? Ulimiti.
Nimefanyaje? Unaweza ukafa umekosa panado mbaya mno.
Yaani mwanaume wa aina gani hauwezi kuwa naye?
Umekaa mama fulani chakula nyaga hivi Kanipa vimacho hivi tumashavu.
Taka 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 taka. Macho fulani.
Wasukuma ndo wana tabia ya kuwasujudia wanaume. Wachaga tumebarikiwa sura. Natumia filter, mimi nitumie kamera kawaida kani mimi mali asili. Kuna mmoja alinitafutaga Instagram nilikasirika. Ushakasirika?
Ukiniambia naweza.
Sasa
Sasa mimi si nimekuoa wewe.
ndio sasa majukumu yangu mimi nayo nayabeba. Saa ingine anatakiwa na yeye aniogeshe, anifulie na mimi nijisikie raha. Anakaa mbalamba midomo. Kuna raha ya mwanaume mweusi bwana. Hakuna kitu mwanaume anadharau. Nimetoka kwenye mazingira magumu sana sana.
Yes, mtazamaji wa Njaro TV, leo nipo na Neifei ambapo tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na uhalisia wa maisha yake, lakini pia tutafahamu mengi kuhusiana na content ambazo anazitengeneza na maisha yake kiujumla. Marafiki, ndugu, jamaa wote tutafahamu jinsi gani ambavyo anaishi nao. Mimi Magozi leo nipo naye, nitakwenda kuzungumza naye. Hey, mambo shwari?
Poa. Shwari kabisa.
Habari za Dar es Salaam?
Ni nzuri tu lakini kuna joto. Yani kule kuna joto, yani tunatamani Dar es Salaam nzima ingezunguka na AC.
Karibu Dodoma.
Kwa sababu ya joto ni kali sana.
Karibu Dodoma.
Asante.
Mara yako ya ngapi kufika Dodoma?
Mara yangu ya 4.
Nne.
Yeah.
Utofauti wa Dar na Dodoma ni
Kuna tofauti mkubwa sana. Kwa kweli Dar es Salaam ni jiji letu ambalo tunalipenda sana kwa sababu lina mzunguko mkubwa wa biashara, lakini yani mimi naonaga kama ni mateso kwa sababu kuna joto sana. Yani inafika mahali hata feni inapepea joto, badala ilete joto nani baridi inaleta joto.
Joto.
Na hapa Dodoma kuna hali ya hewa nzuri sana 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 sana. Ya, kuna hali ya hewa ya kiubaridi fulani hivi amazing. Yaani uchoki. Hata ukiwa kwenye kazi zako huwezi kuchoka kwa sababu kuna upepo, kuna hali ya hewa nzuri.
Okay, mimi nafikiri huu ni mwezi wa 5 unaendea mwishoni. Wa 6, wa 7, wa 8 unaweza ukapachukia Dodoma. Umewahi kuja miezi hii?
Hapana, sijawahi.
Jaribu kuja miezi hiyo ambayo nimetajia kuanzia wa 6 kwenda mpaka wa 10. Alafu utatukuta tumeparara.
Nitajaribu. Ah, kwa nini mparare?
Kwa sababu Dodoma kuna hali ya hewa fulani hivi ambayo kuna joto, yani niseme sio joto, jua kali ndio changamoto ya Dodoma. Lakini karibu,
Asante.
nimefurahi sana kukutana na wewe.
Ndio.
Mara nyingi nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii. Nafurahishwa na vitu ambavyo unavifanya kwanza.
Ndio.
Unafanya vizuri sana.
Asante.
Unajua kwamba ukikutizama na umeona kama msanii fulani.
Sasa ni nani tena wewe?
Namuona Wolper, umewahi kuambiwa kwamba unafanana na Wolper?
Sana tu watu wananiambia nafanana na Wolper sana. Yaani hata ukiingia kwenye video zangu kwenye comment, Mungu mbona unafanana na Wolper? Wolper ni ndugu yako, Wolper ni nani yako, ni dada yako, ni nani, mnafanana sana. Yaani ni tofauti ni kidoti, yani kama angekuwa na kidoti ndo kabisa.
Okay, wewe unajisikiaje watu wanapokuambia kwamba unafanana na Wolper na nini?
Kwa mimi najisikia vizuri kwa kweli, kwa maana Wolper ni mtu ambaye nampenda sana. Appreciate my sister, nampenda sana. Ya, kwa hiyo najisikia vizuri.
Ni mara ngapi umeweza kukutana?
Wolper zaidi ya mara 3. Yeah.
Vitu gani ambavyo anakusisitiza sana unapokutana?
Vitu ambavyo anasisitiza sana, yani anavyonisisitiza ni kwamba anapenda kuongelea sana masuala ya hela, maana yule ni mfanya biashara. Ukipata hela, yani usichezee, yani hakikisha ile hela ambayo unaipata na kuletea hela nyingine. Let's say unafanya biashara, umeona. Isitoshe na kwenye comedy zangu, jitahidi ufanye vitu ambavyo vitafanyaje, yani havitaharibu jamii. Yani sio kujiekaeka uchi sana, ya. Yani ndio hivyo tu anavyonishauri. Yeah.
Kitu gani ambacho hupendi kwake?
Mimi kwa kweli hamna kitu ambacho sipendi kwake. Yeah.
Vyote unapenda?
Yeah, mi si napenda vyote kwa sababu nampenda. Unajua ukimpenda mtu bana, hauwezi ukaona nani shida yoyote. Ukiona unaanza kuona shida kwa mtu, ujue haumpendi sawa sawa. Yule mimi nampenda kisawa sawa na anajua nampenda.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo amekusupport?
Vitu ambavyo amenisupport vingi tu vipo na vingine ameniahidi atanisupport.
Okay. Tunaweza tukavijua ambavyo amekusupport. Hata viwili.
Hapana, hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Maybe alikupa hela, alikupa nini?
Hiyo ni siri yangu. Hii dunia unajua na mambo mengi sana. Naweza nikataja hapa afu kuta kuna kamtu kako huko ngende kananiwangia. Unashangaa kanaendelea kuongeza chumvi, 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 chumvi. Unashangaa tena hata hadi zenyewe zinapotea. Hiyo ni siri yangu mimi na Mungu wangu. Sasa nikaitaja huko kwenye media.
Hutaki kuambia watazamaji.
Watakuja kuona matokeo. Mimi napenda kufanya vitu vyangu waone matokeo. Ila so naanza kitu, naanza kusema, unaanza kujenga nyumba msingi, unaanza kusema nyumba inabaki kwenye msingi, unashangaa uipandishi. Nyumba subiri imalizike ndipo uweze kusema nyumba yangu hii hapa. Sio kila kitu cha kuambia watu. Unajua sio wanadamu wote watakupenda au watafurahi unachokifanya. Kwa hiyo unavyotangaza mafanikio yako kabla hayajatimia ni mbaya sana.
Okay. Sawa, nitamani kufahamu pia hivi wewe ni mzaliwa wa
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, Rombo, Ushiri mkuu Rombo Ushiri.
ndani ndani sana eh?
Ya, ndani ndani huko nimezaliwa. Nimekulia huko, nimesoma shule ya msingi inaitwa kwa Mwera, shule ya msingi, sekondari nimesoma shule inaitwa Oba Sekondari. Yeah.
Wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa?
Mimi mtoto wa pili kuzaliwa.
Mko wangapi?
Tuko watatu.
Unajisikiaje pale kukaa katikati? Mbele kuna mtu, nyuma kuna
I feel good jamani. Alafu mimi ni mtoto fulani hivi, mama yangu mwenyewe anafahamu ninavyodeka. Yaani mimi huyo mdogo wangu aliyokuja mwisho angetakuwa hata akae naliliwa, akae katikati kwa sababu mimi nadeka kuliko wote. Yeah. I feel good.
mtu. Okay.
Yeah.
Jinsi unavyoishi na ndugu zako
Yeah, tunaelewana vizuri. Yeah.
support unawapa. Unajua shida ya wasanii huwa kuna namna fulani wanajisahau.
Hapana, kwa kweli katika mtu ambaye, yani katika mimi siwezi kusahau nilipotoka. Nimetoka kwenye mazingira magumu sana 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 sana. Na katika maisha yangu mimi hakuna kitu ambacho nakithamini kama familia yangu, kama mama yangu namthamini sana na ndugu zangu. Mimi namsomesha mdogo wangu. Sasa hivi yuko form 4.
Hongera sana.
Umeona? Na familia yangu mimi naitazama kuliko kitu chochote. Ni bora nile mimi nile ugali na mboga za majani, lakini familia yangu nitume hela wale na wao wale hata nyama. Umeona? Kwa hiyo familia yangu ni kitu ambacho nakithamini sana kwa sababu najua nilipotoka ni pagumu mno. Hata hapa nilipo yani waga namtukuza Mungu, namwambia kweli we Mungu, hakuna ambaye ameshawahi kutafsiri akakujua. Sisi tunaongea tu lakini sisi hatujui Mungu anatuwazia nini. Umeelewa? Kwa hiyo familia yangu naipenda sana na nawasupport.
Wakati unaanza kukutana na Wolper ulikuwa kwenye situation gani? Yaani inamaanisha kwamba kitu gani ambacho kilikufanya ukakutana naye? Chanzo kilikuwa ni
Chanzo cha mimi kukutana na Wolper, kuna interview nishawahi kufanya. Ya, waliniuliza hivyo hivyo msanii gani ambao unamkubali unampenda, nikasema Wolper. Ya, kwa hiyo ni chanzo cha mimi kukutana naye ndo tukaanza kuwasiliana. Najua hivi vitu ni neema. Umeona? Neema ni neema, yani ni vitu ambavyo vipo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama maisha ambayo tunaishi sisi tayari Mungu ameshapanga.
yeah, sure.
Tunapita sehemu ambayo tayari Mungu ameshazipanga. Yaani wewe unapita sehemu leo hii tulivyokaa hapa mimi na wewe, Mungu tayari alishapanga mimi na wewe tutakaa hapa. Umenielewa? Au ajali inapoenda kumkuta mtu, tayari kile kitu kishapangwa na kitatokea tu hata ufanye nini. Umeona? Kwa hiyo Wolper tayari kwenye maisha yangu alikuwa ameshapangwa, lazima akutane na nani? Na neema. Unajua sisi wanadamu tunaishi kwa kusaidiana na sisi ndio tunaoinuana. Yaani mwanadamu mwenzako ndo atakusaidia wewe kufika kwenye kufika kwenye malengo yako. Hakuna Mungu ambaye utamuona anakuja eti anakuja labda kama amevaa nguo nyeupe, ana nywele ndefu zimefika hapa, atakwambia eti wewe no.
Ndio maana katika kitu ambacho amekiacha alisema tupendane, pendaneni nyie kwanza ndipo mnipende mimi. Kwa hiyo Wolper ni tayari alikuwa ameshawekwa kwenye maisha yangu mimi. Yaani tayari alikuwa yani yupo kwenye mlolongo wa maisha yangu. Ndio maana sijapata ugumu mimi kumfikia. Yeah.
Na msanii gani mwingine ambaye unampenda?
Msanii mwingine ambaye nampenda wa kike au wa kiume?
Huku ulimpenda Wolper wa kike, wa kiume?
Msanii mwingine ambaye nampenda wa kiume, napenda kufuatilia vitu vyake, ni Joti.
Joti. Kwa nini Joti?
Kwa sababu napenda komedi zake, vitu anavyovifanya. Ni mtu ambaye anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Anaweza yeye akajibadilisha, yeye akajibadilisha kaka, yeye akawa babu, akawa bibi, akawa dada, akawa mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye anani-inspire sana, waga napenda kumfuatilia kwa sababu ya vitu anavyovifanya.
Okay. Vile Joti anavyoigiza pengine kuwa dada nini, unaona ni sawa?
Ni sawa.
Okay.
Ni sawa kwa sababu hajamkosea mtu. Unajua dhambi ni pale ambapo unaenda kukosea nafsi ya mtu.
Mm.
Yaani mimi, let's say mimi sasa hivi nakusingizia wewe kwamba umechukua kitu fulani kumbe hujachukua, nafsi yako itakuuma, ile ndo dhambi. Lakini Joti yeye kubadilika, kunaniliu, kuweka muonekano wa kidada au muonekano wa kimama, ile haileti shida kwa sababu ile ni sanaa tu.
Mm. Mm.
Na sio kama ina maana alivyojibadilisha mavazi, hajabadilisha utu wake, yani hajabadilisha kitu.
Mm.
Akitoka hapo ataenda atavaa suruali yake, atarudi kwenye ni njia ya kujitafutia nini kipato. Yeah.
Hakuna wanawake ambao wanaweza wakafanya vile ambavyo anafanya Joti mpaka yeye kupelekea kufanya.
Mimi nafanya. Useme hata wanawake, mimi hapa nafanya.
Why sasa Joti anafanya vile na nyinyi? Yaani kwa nini anaigiza kwamba ni mwanamke alafu nyinyi wanawake kweli mpo? Kwa nini nyinyi msifanye kile ambacho anafanya yeye?
Si amefanya kwa sababu anajua anaweza kuplay hiyo part. Umeona?
Kwa maana kaona nyinyi hamwezi.
Sio kwamba si hatuwezi, tunaweza. Umeona, lakini ameona anaweza kuplay hiyo part, kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho. Sio kwamba si na sio kwamba ameshindwa hata kutafuta watu waje wafanye naye, lakini amesema yeye anaweza kufanya vitu vyote. Unajua hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Mimi mwenyewe naweza nikafanya. Mimi content ninazo mbona. Kuna video zangu ziko kwenye account yangu nimeweka kabisa ndevu hivi, unaweza kusema mwanaume, sema tu hapa ndo panaonekana mwanamke yule.
Mm.
Umeona? Ndugu yangu, kama umekuja hapa duniani, katika kitu ambacho unatakiwa kikatae ni umaskini.
Yaani
Fanya vyovyote vile, vyovyote vile umiliki pesa. Kufa maskini ni mbaya mno. Unaweza ukafa umekosa panado, mbaya mno. Kwa hiyo Joti anafanya vyovyote vile, lakini hii kitu ingie. Unaweza ukamuona mjinga lakini anaingiza hela. Mjinga nani? Wewe unakaa afu unamsema mwenzako, mwenzako anaingiza hela. Umeona? Kwa hiyo yeye anachokifanya ni sahihi kwa sababu kinamuingizia hela. Angekuwa anafanya hakimuingizii hela hapo ndio. Lakini Joti anafanya vile kwa sababu kinamuingizia hela. Fanya vyovyote. Angekuwa anakaa uchi anavaa labda huku hapo, na mimi ningesema kweli watoto wetu wakiona inakuwaje, lakini anajistiri. Kuweka sijui kuweka manyonyo wala hata.
nyonyo.
Mimi sioni vibaya. Mimi naona ni njia ya yeye kujiingizia hela.
Okay.
Hey, fanya vyovyote, pambana. Vyovyote, mchana usiku, fanya chochote, hela ingie. Hata kama ni uji barabarani uza, mwanamke uza, mwanaume uza, mradi hela ingie.
Sawa. Mm.
Atakaye kucheka hana hiyo hela ambayo unaingiza wewe.
Yeah. Hivi ilikuwaje ukaanza kuingia kwenye sanaa? Kwa nini usingefanya kazi pengine uliyosomea ukajiingiza kwenye sanaa?
Mimi nimeingia kwenye sanaa kwa sababu naamini hivi kwamba mtu yoyote kwenye hii dunia anafanikiwa kwenye kile kitu ambacho anakipenda ndani ya nafsi yake. Unajua sisi wazazi wetu kama sisi Wachaga, una chapo na kwamba unapelekwa shuleni na kwamba nini, soma na soma soma.
Mm.
Hatujakataa kwamba tusisome, tunasoma kuondoa ujinga, lakini mtoto ana kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, ana ile talent.
Mm. Mm.
Umeona? Unajua sisi kama sisi wa Tanzania, kama tungekuwa tunafuatilia talent za watoto wetu, watu wamefika mbali sana.
Unakuta mtoto ana talent ya kitu fulani, unakumpeleka kitu fulani, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye sanaa, sijaangalia hivyo vitu vingine, sijui eti nikaajiriwa nikanini, kwa sababu najua ni kitu ambacho nikifanya nakifanya kwa moyo wangu wote, nakipenda ndani ya nafsi yangu. Na siku zote mtu ambaye unafanya kitu nakipenda ndani ya nafsi yako, ndipo utakapo unaweza kufanikiwa, kwa sababu hamna aliyekusukuma, ni wewe umeamua mwenyewe.
Kwa nini ulichagua comedy?
Kwa sababu naiweza na naipenda toka mimi shule ya msingi. Mimi naigiza toka shule ya msingi. Napenda sanaa kwa ujumla. Netball nacheza, kuruka kamba naruka, kurusha sijui tufe nilikuwa narusha, kurusha mkuki, umiseta zile za shule unikosi, kukimbia ndo nilikuwa nashindwa.
Riadha.
Nakimbia kidogo nimesha hema mpaka basi. Unaona? Kwa hiyo vitu vyote vile mimi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ndio maana nimejikuta nishaingia kwa nini kwenye sanaa. Mimi hata ilikopo ukute mwalimu, yani siku hiyo nimekaa shuleni, yani sijaenda shule. Nikasikia tu mwanafunzi wale wanaotoka ile tunabadilishana zamu. Kasema leo wanakuja waigizaji wale mazingaombwe.
Wa mchana.
Mimi niko tayari nivae nguo na sijaingia kipindi, sijaja asubuhi, nitakuja mchana.
Kwa sababu tu ya waigizaji.
Yeah, napenda sana.
Okay. Kabla ya kukutana na Opa, wakati uko nyuma, uliwahi kukutana na msanii mwingine yoyote ambaye ukatamani kuwa kama yeye?
Of course wasanii nishakutana nao wengi, nishakutana na Lady, nishakutana na APTZ, aliyoimba Watu Feki. Yeah.
Kwa nini? Yaani mwanzoni umekutana na wasanii ambao wanaimba. Like Gidi anaimba, aliimba Watu Feki pia anaimba. Kwa nini haukuengage kwenye kuimba ukaelekea kwenye comedy?
Hapana, kwa sababu mimi sio mwimbaji. Mimi sio mwimbaji.
Hujawahi kujaribu?
Nishajaribu kuimba na nyimbo yangu, lakini ni nyimbo ya dini. Ila mimi sio kitu ninachokipenda sana. Unaimba tu basi. Lakini mimi ninachokipenda ni nini? Comedy. Yeah. Ila kukutana na msanii wa comedy,
Hujawahi.
sijawahi.
Tunawaona kina Dula huko kwenye comedy, kina Ndaro, kina Ronaldo. Why wewe hatukuoni kwenye stand up comedy ya Shikatoto?
Hapa sijui nitajibuje. Mimi kwenye stand up comedy sijawahi kutafuta connection ya kule. Sijawahi kutafuta connection ya kule. Na mimi bado naendelea kupambana. Mimi kama mimi kwanza. Unaona? Hiyo sio yeye unafika mahali mtu anasema mimi ndio niliyomtoa. Acha nipambane mimi kama mimi kwanza. Lakini mimi kwenye kufikiria kwenye stand up comedy bado sijaanza kufikiria kwenda huko.
Nikimwangalia Tina Rogart, ni mtu ambaye yupo kwenye filamu lakini pia yupo kwenye comedy. Kwa upande wako ikoje? Ni comedy peke yake?
No, yani kwamba mimi nimebase kwenye comedy. Mimi kwenye filamu naweza kufanya filamu.
Kwa hiyo ikitokea dili hapa sasa hivi bana, natakiwa uigize character A na A, unachapa.
Naenda mimi baba, mimi kwenye swala la hela. Hata ikitokea kazi ya kuchimba mtaro naenda kuchimba mtaro. Hata mtaro wa choo. Hela. Nikishasikia tu hela inanukia tu nikasikia nikaona ile kumi kumi, nasikia kuchanganyikiwa. Kwa hiyo mimi hata itokee dili la nini, sio dili la nini, la movie tu, dili lolote mimi naenda. Mimi sijui kukataa kitu.
Okay.
Hela pana penye hela wewe. Nani?
Kuna wanawake wanapiga debe, wanaendesha daladala, wanakuwa makondakta, wengine ni madereva bajaji. Alafu kuna wengine ni mama wa nyumbani. Anaona kama ni ngumu sana kuingia kule. Umewahi kupata experience ya wale ambao wanajihusisha kwenye kazi zile ambazo mwingine anakuwa anazishangaa?
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wanawake hawawezi kufanya, kuna vitu hawawezi kabisa. Na kuna wengine wanaweza. Umeona, ni kutokana na malezi. Umeona? Kuwa konda maana ni kitu cha kawaida. Kutembeza labda uji barabarani, chai barabarani ni kitu cha kawaida ili uweze kujipatia nini?
Hizi.
Kipato. Sasa utakaje kuwa mama wa nyumbani? Tungoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu mwanaume anadharau kama uingizi chochote. Sijui umeelewa?
Okay.
Maana utakuwa ni tegemezi. Kila kitu unakuwa unaomba, mume wangu naomba hela ya kununua ndala, mume wangu naomba hela ya kununua teitei, mume wangu naomba hela ya kununua sijui sidiria, mume wangu naomba hela ya kununua sijui nguo.
Hata mwenyewe anachoka. Wewe mwenyewe kwanza unachoka. Kila saa tu mbona namuomba tu.
Okay.
Unafika saa ingine anakujibu vibaya. Unaanza kugombana.
Mm.
Mwanamke simama peke yako.
Mm.
Mwanamke anatakiwa asimame peke yake. Mmepata, mwanaume amepata na yeye umepata, muweke iwe kitu kimoja.
Mm.
Msaidizane, sio eti lakini na pia inasababisha na wanaume.
Mm.
Unakuta kuna mwanaume mwingine anakwambia mke wangu nataka uwe mama wa nyumbani ukae.
Kae. Mm.
Kwa mimi hapana. Mimi sio mimi.
Mm.
Mimi huwezi ukanikalisha nyumbani.
Okay.
Unanikalisha nyumbani kwa mwezi kuna milioni 2 unanipa, nitakubali.
Mm. Mm.
Haki ya mama hiyo nakubali. Kila mwezi milioni 2 isome.
Ambayo inakuwa inatumika kwenye nini? Kwenye nini inatumika milioni 2?
Sinaiweka kwenye akaunti yangu na mambo yangu mengine ya kufanya na familia yangu.
Mm.
Nahitaji kujenga nyumbani kwetu.
Okay.
Nahitaji kujenga nyumbani kwetu, nijenge mama yangu akae kwenye kitu kizuri. Sasa wewe unataka niambie mimi nikae nianze kulea watoto wako tu nyumbani alafu
Si nimekuoa?
hamna hiyo kunioa, sio kwamba ufunge maisha yangu. Mimi na ndoto zangu. Una ndoto zako na mimi na ndoto zangu.
Mm. Unajua yani ni kwamba unajua unapokuwa umeolewa kuwa umemilikiwa na mtu. So lazima kulimit.
Nimefanyaje?
Umemilikiwa, yani
Wewe hamna mtu. Hapana wewe, sio mimi.
upo chini ya usimamizi wa mtu. Ndio maana unaitwa mke wangu.
Huo usimamizi aje? Hebu nitafakari, mimi sijakuelewa.
Mm?
Nakuwa chini.
Yani unajua ukiwa kwangu kila kitu na control mimi. Kwamba mimi ndo baba.
Hapana. Tumeoana ili tusaidiane, tusukume gurudumu.
No, hatujaoana, nimekuoa.
Tumekubaliana, si ndio? Umenioa, si ndio?
Eh.
Lakini sio umenioa mimi niwe mtumwa wako.
Sijasema mtumwa, ila unakuwa chini yangu. Yaani mimi ndo mfano kitu gani?
Sio kuna vitu nitakupinga. Wewe huwezi kuniambia kila kitu mimi nikakuelewa. Yaani kila kitu uniambie eti fulani Neema kaa nyumbani, afu mimi nikae tu.
Mm. Mm.
Nipe reasons kwa nini nikae nyumbani? Majukumu yaliyoko nyuma yangu mimi nani atayafanya?
Sababu mm.
Kuna wengine sisi tunategemewa kwenye familia zetu.
Mm.
Wewe utaweza kumlisha mamangu kila mwezi?
Ukiniambia naweza.
Utaweza kusomesha wadogo zangu?
Sasa mimi si nimekuoa wewe.
Ndio, sasa majukumu yangu mimi nayo nayabeba, ndo mimi nimezaliwa mtoto wa kike mwenyewe nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Majukumu yangu mimi nayo nayabeba.
Hayo sio ya kwako, hayo ya wazazi wako.
We. Nani kasema? Yaani mimi nimuone mama yangu anateseka hapo, nimuone baba yangu anateseka afu niseme majukumu?
Mm?
Hapana, kwa kweli.
Okay.
Kuna vitu tu mwanaume wewe mruhusu tu mwanamke kama anapambana apambane.
Mm.
Sio unamfunga hivi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku umedondoka leo umekufa.
Sina kuachia nyumba zangu, mali zangu, vitu vya ndani vipo.
Kula like kama una nyumba. Hivyo vitu vya ndani mimi nitakula. Yesu, mimi hapana kwa kweli. Mimi siwezi. Mimi kwa kweli ni mwanaume ananioa anipe nafasi ya mimi kutafuta.
Mm.
Ila mambo ya mimi kuwa tegemezi nianze kumtegemea mwanaume kwa kila kitu siwezi.
Mm.
Kwa kweli siwezi.
Okay.
Yaani mimi nataka nipewe nafasi ya kutafuta, niwe na mimi na changu. Unaendesha gari na mimi niendeshe lako. Sio eti nachukua gari, wewe mama fulani nimekwambia achana hilo gari hapo. Baba fulani gari lake subutu kulishika, hapana.
Mm.
Sitaki kuwa juu yako, sio kama nataka niwe juu yako, lakini na mimi nataka niwe na kipato changu.
Mm.
Leo na kesho wewe haupo, nitawaleaje watoto wako?
Mm.
Sijajifunza sawa, naweza kusema nikasema nikae.
Mm.
Leo na kesho leo haupo. Mimi sijajifunza biashara yoyote, watoto wako watakufa njaa.
Mm. Mbona kama unaniombea nisiwepo? Mm.
Sisemi kama naomba nisiwepo. Unajua kuna leo na kesho.
Yes, ipo, lakini sasa kwa nini unapigia yale mahesabu kwamba huyu akifa nibaki na hiki na hiki?
Ehe.
Kwa nini yani wewe usiseme kwamba ukizeeka nguvu za kutafuta zimekosekana, mimi nitakuwa na uwezo wa kusupport.
Sasa
Lakini wewe unasema kwamba leo na kesho haupo. Why unaongelea mtu akiwa hayupo duniani, yani ameshakufa.
kuna ile ya bahati mbaya duniani, si unakuta kuna sengine kuna ajali nini.
Kwa wewe
Sasa unakuta mimi sijajifunza. Ngoja nikwambie, leo hii kuna wanawake wana watoto, unakuta mwanamke ana watoto hao wanne, lakini kazi yake ni kufanya ujinga na kufanya mambo machafu ili aweze kuwalea watoto.
mm. Wanne, okay. Mm. Mm.
Fuatilia historia yake nyuma. Mume wake, inawezekana mume wake alimkataza kufanya kazi, kwa hiyo ni mvivu, hawezi kufanya kazi.
Mm.
Anachojua ni kulea watoto.
Mm.
Hawezi hata kupanga nyanya hapo nje akauza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hawezi kuzalisha hata 2,000 kaleta 3,000.
Mm.
Umeona? Yule atafanya nini? Lazima aende kufanya vitu vyake ili aweze kupata hela aje awalishe watoto wake.
Mm.
Lakini kama ni mwanamke ambaye anajua kupambana na anafanya kazi, alikuwa sio tegemezi kwa mwanaume wake, ataweza kupambana.
Okay.
Yaani kuna hii dunia, ndio maana nasema hivi, alaaniwe amtegemeaye ndugu yake. Sio ndugu wa damu.
Mm.
Ile maandiko hajasema vile.
Mm.
Maandiko nasema alaaniwe. Ndio maana tunaomba tuwe na maarifa ya kutafsiri maandiko.
Mm.
Alaaniwe amtegemeaye mwanadamu mwenzake.
Mm. Okay.
Hutaki kumtegemea mwanadamu mwenzako.
Mm. Tukio jitegemee.
Wewe kama wewe, eti kila kitu baba fulani atanipa. Wewe baba fulani ni nani? Kwani Mungu wako? Unajua hatutaki kufanya wanaume zetu kuwa miungu watu.
Mm. Mm.
Mimi kwa kweli mimi mume wangu tutasaidiana. Tutasaidiana kupika.
Mm.
Kupika naweza nikasema asipike.
Mm.
Kama anajua atasaidia.
Mm.
Lakini ile mambo ya mimi kufanya kazi zote za ndani siwezi.
Sasa mimi si nimetoka kazini nikirudi pale nimechoka.
Kwa, mimi niko wapi?
Wewe nimekukuta nyumbani.
Never, mimi sio mwanamke wa kukaa nyumbani.
Mm.
Mimi uniweki nyumbani.
Mm.
Mimi hauniweki nyumbani.
Mm.
Mimi sio mwanamke wa kukaa nyumbani. Yaani mimi tumetoka tunarudi wote jioni.
Okay. Mm.
Nimepata changu nimeweka mfukoni na umepata chako umeweka mfukoni.
Okay.
Tunapanga ehe, mama fulani tukanunue shamba fulani, mama changia hapo hela kidogo na mimi changie hela kidogo.
Mm.
Umeona? Ile ya kusema mimi nikae nyumbani, wewe uje ukute kila kitu nimefanya.
Mm. Mm.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi. Lazima na mimi nitafute.
Kwa hiyo tukirudi tunaanza wote kuosha vyombo, tunaanza kuwasha jiko.
Tunarudi wote, tunaanza kuosha kama ni tunasaidiana. Katoto kanalia, mama baba nisaidie kubembeleza nimalizie huku.
Mm.
Mapenzi ya kizungu, sio eti umekuja mimi tumetoka wote kazini, umekaa mama fulani chakula.
Mm.
Yesu wangu. Tasubiri. Yaani mimi naongea uhalisia wa ndani yangu, mimi utasubiri.
Okay. Mm.
Umekaa hivi, tumetoka wote tumechoka, unisaidie chochote?
Mm. Mm. Mm.
Hapana jamani, hatujawa watumwa.
Okay.
Na wengi ndio wanafanya hivyo.
Okay. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi na nini. Kwako imekaaje?
Sawa, mimi natafuta mfanyakazi, mimi haina shida.
Mm.
Kama imefika wakati wa kuweka mfanyakazi nitaweka, lakini mimi kama na mtoto nitaweka mfanyakazi, lakini kama tuko wawili mfanyakazi wa kazi gani?
Mm.
Wa kunisaidia kufanya nini? Kazi zote nitafanya.
Ah, okay.
Tutasaidiana na bebi wangu. Bebi anadeki,
Mm.
unajua kuna madeki sio mpaka lazima kuinama, sasa kuna ile ya kusimama.
Yes.
Bebi anadeki, mimi naosha vyombo.
Mm. Huku mnapiga story.
Bebi anapika chai, Saa ingine anatakiwa na yeye aniogeshe, anifulie na mimi nijisikie raha.
Mm.
Kila saa nikufulie wewe tu.
Sasa si unajua mwanaume akikutwa anafua kuna namna fulani anakuwa kama amedhalilishwa.
Hii kitu ipo kwa Wasukuma.
Okay.
Baadhi ya makabila, asilimia kubwa ni Wasukuma.
Mm.
Wasukuma ndio wana tabia ya kuwasujudia wanaume kuwa miungu watu. Umeona? Wasukuma ndio wana tabia hiyo. Lakini sisi kwetu
Mm.
Wachaga hatuna tabia ya kusujudia hivyo vitu. Umeona?
Neema, una mpenzi?
Mimi hilo swali hivyo.
Mm. Niambie tu.
Na mpenzi ninaye.
Yupo? Unaweza ukamtaja?
Awe siwezi nikamtaja, nimtaje nilogwe. Yaani nimtaje mpenzi wangu huku kwenye media nilogwe. Wewe kama ni wanawake wangapi wanamtaka?
Ah, okay. Sio kwamba wako wengi unashindwa kumtaja kwa sababu hiyo.
Awe. Hapana wewe, mimi siwezi nikamtaja.
Mm.
Yaani kumtaja hata kumuonesha hivi.
Mm. Ila yupo.
Sijui ni lini. Yupo Na mpenzi yupo.
Kwa hiyo kwenye posti zako, kwenye akaunti zako hayupo kabisa.
Hayupo. Na siwezi nikamposti huko.
Why?
Nimposti niibiwe ndugu yangu sasa hivi.
Yeye nafikiri huwa ana uwezo wa kuposti kwa sababu unajua wanaume tuna tabia za kujivunia.
Na sio kuniposti tu, hata profile ameniweka.
Yeah. Yaani kwamba mi wa kwangu huyo hapa mzuri, mweupe, ana macho mazuri, ana kidoti, ana nini. Sasa kuna namna na mimi pia natamani kupata ile feeling ambayo wewe unaipata nikiwa nakuposti. So unaposhindwa kumposti hauoni kwamba kuna namna unajisikia vibaya?
Mimi sio kwamba simposti. Umeona? Ngoja niweke na kamiwani hapa.
Mm. Okay.
Mimi kumposti bebi wangu sio kwamba simposti.
Mm. Mm.
Ninamposti, lakini ukiona nimemposti jua nimecheza na nini? Na setting. Yaani ukimwona nimeposti bebi wangu jua nimecheza na setting. Kwa sababu sio watu wote wanatakiwa kujua maisha yangu.
Okay.
Mimi kuna watu hapana, kuna watu nimewasogeza kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Na vitu vyangu mimi mpaka uje uvione.
Mm.
Kwanza wewe bebi wangu mimi mpaka nije nimposti.
Mm.
Naweza nikamposti kwa mwaka mara moja. Mimi hata kuna baadhi ya marafiki zangu hawamfahamu.
Mm.
Tuendelea kupiga story na Nay. Nay, hivi kuna vitu vingine ambavyo unajishughulisha tofauti na sanaa?
Of course, nina vitu vingine.
Okay, biashara au nini?
Yeah. Yeah, biashara ninayo na akaunti yangu inaitwa Neema Collection.
Okay. Okay.
Ninauza nguo na pia mimi nashona.
Mm.
Na mimi ni fundi cherehani ya
Ah, fundi cherehani kwa mguu au zile za mashine za kukanyaga tu inapita.
za mguu kabisa unakanyaga hivi.
Kala kata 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 kata.
Mashine ya nini inatukomaza tu tusijue kuna nini kufanya kazi.
Na okay.
Hiyo hiyo ya miguu hiyo ya kuna nini hivi.
Ya kufanya fanya hivi.
Na ni mazoezi ya miguu.
Nei, nitakuja ujue, nitakuja Dar es Salaam.
We njoo tu, karibu sana.
Nataka nifike nione pale ambapo unashonea. Ni nje au kwenye frame kabisa una watu wengine pia wapo?
Nashonea nyumbani, kuna ofisi nyumbani kabisa. Mimi ofisi yangu iko nyumbani.
Ah, nyumbani. Ya kushonea.
Frame, ipo nyumbani.
Okay. Na hii ya collection pale pale.
Ipo nyumbani. Duka langu liko nyumbani.
Okay. Ni yani nashangaa, nilitarajia utaniambia Kariakoo, mitaa ya Msimbazi huko Lumumba.
Hiyo ajabu eh? Hapana.
Nyumbani pale pale Kimara pale.
Ya, Kimara, mara mwisho upande wa Dawasa.
Ah, okay. Kwa hiyo pale nikifika napata nguo za jinsia zote, za rika zote au ni za kike tu?
Hapana. Mi nadili na nguo za kike tu.
Okay.
Yeah.
Rika.
Mimi mtu yoyote hata mzee namshonea.
Ah, okay. Ah, yani zile unazoziuza pia unashona.
Pia no, kuna ambazo naziuza za special, ziko za size zote mpaka watu wazima.
Okay. Mm. Okay. Hivi kuna tabia za wasanii unajua eh? Msanii kuwa akikutana na mashabiki zake kama anawakataa hivi. Kwako imekaa?
Hapana jamani. Mimi sijawahi kumkataa shabiki yangu yoyote yule, na hakuna watu ninaowapenda jamani kama mashabiki zangu.
Mm.
Mashabiki zangu nawapenda sana, maana mashabiki zangu ndio waliosababisha mimi nimefika hapa.
Mm. Okay.
Sisi bila mashabiki hatufiki popote.
Mm.
Mimi ni udongo, mashabiki zangu ni mbolea, ndio wanaonichochea.
Okay.
Wananichochea ili kile kitu kiweze ku. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Sijawahi vimbia shabiki yangu yoyote, na bado kila siku namuomba Mungu anipe moyo wa kutoku, yani moyo ambao haujikwezi, anipe moyo wa kutulia.
Mm. Okay.
Umeona? Moyo wa kumheshimu kila mtu. Maana unamdharau mtu usiyemjua?
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo mimi mashabiki zangu nawapenda na sijawahi mvimbia shabiki yangu yoyote, na ninasema sitokaa, namuomba Mungu.
Okay. Mm. Mm.
Unajua Mungu saa nyingine anaweza kaufanya moyo wa mtu kawa mgumu kama alivyofanya moyo wa Farao kawa mgumu, ili watu tujifunze kitu.
Yes. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini mimi kila siku namuomba Mungu niondolee moyo wa chuma, nipe moyo wa nyama wa kuwapenda watu. Kwa hiyo sijawahi kuvimbia mashabiki zangu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nitamani kufahamu pia hivi Wachaga mmekuwa wewe ni Mchaga eh?
Yeah, mimi ni Mchaga.
Mna kasumba fulani hivi kama ya kulea wanaume na nini. Hii imekaaje?
Sisi tunalea wanaume.
Mm.
Toka lini Mchaga kalea wanaume?
I guess unaona Wachaga wenzio kule, unaona kabisa kwamba mama ndo anakuwa mtu ambaye ana manage familia, kwamba mimi ndo bosi, nikitaka nini hela zinatoka kwa mama. Kwako wewe imekaaje?
Sasa ngoja nikupe siri moja.
Mm?
Wachaga.
Mm, mm, mm.
Kwanza Wachaga sisi kwenye mapenzi waga tu.
Okay.
Huo ndio ukweli. Mimi nasema ukweli wa Mungu.
Mm, mm.
Sio mwanamke, sio mwanaume. Wachaga kwenye mapenzi sisi hatupo. Wachaga tunathamini pesa kuliko mapenzi.
Okay.
Ndio maana Mchaga unasema Wachaga wako romantic. Sisi hatupo romantic. Romantic ndio nini? Romantic ndio nini?
Ni hela.
Utasikia nani baba fulani, mbona uniite majina fulani?
Mm,
Nani anakuita majina fulani? Nitakuita jina la kwako, umeona?
mm,
Kwa hiyo sisi Wachaga sisi hatuna hizo tabia za kulea wanaume.
mm. Okay.
Hakuna. Yaani sisi kwetu sisi tunawaza pesa. Yaani Mchaga mpaka akupe hela yake, haki ya mama hivi, labda umemloga.
Mm,
Ukutane na mwanamke wa Kichaga akupe hela yake, labda umemloga.
mm.
Sisi sasa nimpe hela ya nini?
Kwa nini bebi wako umpi hela?
Kwani hana mikono?
Jamani, si bebi.
Inategemea.
Why yeye anakupa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nitampa mwanaume hela endapo yule mwanaume tunakaa tunasaidiana, umeona?
Mm, mm, mm,
Lakini ubinafsi, yeye ya kwake ni ya kwake, ya kwangu ni yake.
mm, mm,
Hapana, kwa kweli. Unanisaidia nitakusaidia. Unanipa, unanisaidia nitakusaidia, lakini pia nitakupa kulingana na kitu. Unajua kuna wale wanaume wanakaa mbalamba midomo kwa sababu tu ni wazuri, wana sura fulani hivi baby face, kwa wana lamba lamba midomo.
mm. Mm, mm.
Kuna mmoja alinitafutaga Instagram, nilikasirika. Ushakasirika?
Alikuwa
Jamaa fulani tu hivi analamba midomo hivi.
Tumia picha ulimkagua kwenye nani yake?
Tumia picha eti sijui na nini. Baada ya siku mbili akaniambia naomba unikopeshe 50,000. Nikasema huyu ni mjinga nini? Yaani kisa analamba lamba mdomo mimi ndiye aanze kumkopesha hela.
Mm.
Mimi siwezi nikatoa hela. Umeona? Mimi kulea mwanaume siwezi mimi. Kwa kweli siwezi.
Okay.
Mimi kwanza sitaki, mimi kabisa niseme ukweli.
Mm, mm, mm.
Wanaume ambao wanalamba lamba midomo siwataki.
Mm.
Kwa kweli. Wanaume kila sana
Mm.
Mimi hao wanaume siwataki. Nataka mwanaume kazi. Mwanaume yani akikuangalia hivi, mweusi.
Mweusi mweusi.
Mimi mwanaume mweupe wa kazi gani? Mimi mwanaume mweupe wa nini? Mimi sitaki mwanaume mweupe.
Uwe mweupe na mwanaume mweupe.
Mimi na mwanaume, kuna raha ya mwanaume mweusi bwana.
Mm. Yake nini?
Wewe.
Hebu tuambie.
Ha! Kwanza ngoja nikupe siri, mwanaume mweusi wana kajoto fulani hivi amazing.
Okay.
Sijui unaelewa.
Wacha we. Ehe.
Alafu wana karangi fulani hivi adimu.
Mm, mm, mm.
Sijui unaelewa.
Mm.
Alafu kazi zao sio ndogo. Stori zao ni ndefu. Sijui unaelewa.
Mm.
Mimi mwanaume mweupe hapana. Mimi napenda wanaume weusi. Yaani hilo ndio chaguo langu. Yaani mwanaume mweusi mimi nampenda.
Okay.
Mwenye kakitambi fulani hivi amazing.
Utakufutia simu.
Kadogo hivi, sio likubwa, kadogo fulani hivi kakufikia simu.
Mm, mm.
Sijui unaelewa.
Mm. Okay.
Ah, we.
Bibi wako Lene sasa hivi ana rangi gani au muonekano gani?
Bibi wangu mimi nina rangi, mimi sio mweupe, maji ya kunde.
Mm. Okay. Sasa why umekuwa na mtu mwenye maji ya kunde na sio mweusi?
Mweusi, kimaanisha maji ya kunde ni mweusi, yani alioelekea nanili huu.
No.
Let's say kama wewe.
Nini?
Sasa hapo yeah.
Kwa mimi rangi gani?
Wewe si maji ya kunde, mtu mwingine anaweza kaona mweusi, mimi akaona maji ya kunde hivyo, yeah.
Okay. Mm. Vikunde ndio inaleta rangi yetu kumbe.
Mimi sijajuaga tu ako kakauli sijui kalitoka wapi kama maji ya kunde kwa kweli. Tuseme tu ni mweusi bana, maji ya kunde wapi na wapi jamani? Sisi tunapenda kudanganyana.
Kwa nini sio maji ya maharage?
Ndio hapo sasa. Mimi mwenyewe nashangaaga, mimi ni maji ya kunde, sema mimi ni mweusi. Kuna mweusi na mweupe, sema tu mimi mweusi, sema mimi mweupe.
Mm.
Maji ya kunde yametoka wapi?
Ndo hapo sasa. Nay, kitu gani ambacho kimewahi kukuumiza kutoka kwa bibi yako na hautakuja kukisahau?
Kitu ambacho kimewahi kuniumiza kwa bibi wangu?
Mm.
Hapana. Sina.
Okay. Kitu gani wewe ambacho umewahi kumfanyia ukahisi kabisa hapa nimemkosea?
Hapana.
Hakuna.
Sijawahi.
Unajua wasanii kuna namna fulani napokea DM, yani mtu tu anajisikia bana, ngoja nimtafute. Maybe zile chatting za kutongozwa kwako hazipo,
Zipo sana tu.
hazioni,
Anaziona na anazisoma.
ana kwenye situation gani akikutana na message kama hizo?
Unajua kuna utofauti kati ya kudate na msomi na kudate na mtu ambaye hajasoma na hana uelewa na maarifa.
Mm. Okay.
Mume wangu mimi anajua sasa hivi mimi niko kwenye sanaa.
Mm.
Kwa hiyo anajua na mimi ni mwanamke na nitatongozwa tu.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo zile message akionaga, asoma anapotezea, anaga mambo ya kumind.
Mm.
Mume wangu ananiruhusu kufanya content vizuri na mimi nafanya kwa uzuri tu, sifanyage vibaya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiamini cha kwanza, na anajua kabisa huyu kutongozwa lazima. Wewe kani unakaa na mke wako nafikiri mke wako atongozwe?
Atu.
Ni kujipa moyo.
Mm.
Kwa hiyo kutongoza ni lazima, umeona? Kwa hiyo mimi hajawahi kunimind chochote kwa sababu anajua hivi vitu ni vya kawaida, na huyu yuko kwenye media ni kawaida.
Okay.
Na huyu ni mrembo, ni kawaida atatongozwa tu. Umeona?
Ama kukwambia wewe ni mrembo?
Sana tu.
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Ai ya wewe, mimi kila wakati ananiambia wewe ni mrembo. Kila wakati tu mpaka namshangaaga.
Mara ya mwisho nataka kujua ilikuwa lini.
Jana.
Jana alikwambia. Leo inaweza kupita aje kwambia?
Inaweza kapita siku chache jamani, sisifie sana.
Okay.
Lakini waga anapenda kuniambia.
Ila anajua kama unatumia filter.
Anajua ndio.
Ah, okay.
Natumia filter, mimi nitumie kamera ya kawaida kani mimi nanilio, mimi situ, mimi mali asili, nitumie kamera ya kawaida ya kazi gani? Filter ndo habari ya mjini. Na filter ndugu yangu haimpendezi kila mtu.
Mm.
Wewe kuna watu wana sura za babu, wakitumia filter yenyewe inagoma. Inakuandikiwa, inaandika betri low na betri ilikopo 89. Wewe.
Wenye sura za babu ndo kina nani hao?
Kuna watu ndugu yangu wana sura kama ndimu.
Mm.
Mimi namshukuru Mungu kweli kwa kweli alivyoniumba.
Okay.
Sisemi kwamba hao watu ambao wako hivyo kwamba wamependa, tunatofautiana.
Mm.
Bwana unajua kuna yule mtu unakuta anaingia kule mtandao anasema ni filter tu. Sasa waandi hiyo ni filter. Katumie na wewe kama itakutoa kama mimi. Mimi ni mimi na wewe ni wewe. Kama ni filter katumie na wewe uone kama itakutoa kama mimi.
Okay.
Wewe umeona picha ya mtu pita hivi.
Mm.
Katafutie hiyo filter weka na wewe. Waache wivu bana watu wengine.
Hivi kidoti ndo kinakufanya uwe na muonekano wa tofauti?
Of course sio kidoti tu.
Mm.
Yaani Mungu jinsi alivyoniumba.
Mm.
Kanipa vimacho hivi, tumashavu, kakidoti, kamdomo fulani vya amazing, kapua.
Macho fulani hivi, mashavu.
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu. Oh. Kwa kweli sio kidoti tu, ni vitu vyote ambavyo viko usoni mwangu vinavutia.
Hivi zamani wakati unakuwa kuwa kwenye age fulani hivi, wakati kidoti kipo, ulikuwa unakikubali kama unavyokikubali sasa hivi?
Hapana kwa kweli. Kwanza nilikuwa naona ni kiupele kinanizingua. Na marafiki zangu nilikuwa nawaambia, tulikuwa shule ya msingi, nawaambia naomba tu jamani mnisaidie kukiminya hichi. Wanakiminya kinarudi. Wanakiminya kinarudi. Mwisho wa siku nikaona nikiache tu. Lakini kadri ninavyoendelea kukua na kuwa mdada sasa unajua, naanza kuona mbona hichi kitu kama urembo?
Unajiona kama kinakuja.
Mbona kinakuja? Alafu unajua hivi vinaongezeka ukuaji. Ehe. Kafika sasa ndo najielewa sasa, nikasema aha, kumbe ni urembo, kumbe kuna Jokate kidoti.
Kumbe.
Kumbe ni urembo. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho ni kizuri.
Hivi cha Jokate kimekaa maeneo gani?
Cha Jokate kimekaa hapa.
Kiko hapa chini ya jicho.
Cha kwangu kiko hapa. Na nikwambie tu kitu. Kwa kweli huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu. Hichi kidoti changu ni unique. Ni watu wachache sana wenye vidoti vya kukaa hapa kwenye kidevu.
Kiko katikati.
Wachache, mnasemi uongo, sisifii. Ila watu wenye nani kidoti kimekaa hapa ni wachache sana.
Maybe kuna watu wanahisi unapaka wanja, unakikolezea nini.
Hapana, sija kukipaka wanja. Sijawahi.
Umewahi kwenda na bebi wako Mlimani City?
Yeah, tunaenda sana.
Unajua Mlimani City sifa yake ni kwamba kuna wasichana wengi sana pale. Haijawahi kutokea umetembea naye akajikuta amegeuka?
Sio ageuke. Mimi bana ni mtu ajabu sana.
Okay.
Mimi kabla nikishaona kitu mimi kinanivutia usoni, namgusta mister we. Kitu hicho hapo nyuma. Geuka tuangalie. Mimi mwenyewe kinanivutia. Kwa nini mnyime asiangalie? Yeye ndo anaonaga aibu. Anasema hapa. Mbona hapa kama nategwa hapa? Mimi namwangalia kabisa hivi. Naambia angalia na wewe. Mbona kama unataka kuzunguka kupo mwenyewe usigeangalia. Haya baba tugeuke. Mimi sina shida.
Mnageuka wote.
Mimi sina shida.
Haujisikii vibaya kwamba anakuambia alo anavutia?
Wala. Yaani mimi mwenyewe ndo nasema na jamani, unajua kuna watu kama wameshushwa fulani, unajua watu kama wameshushwa kile kidada kivu kizuri. Sasa hapo mimi naona wivu wa kazi gani? Mimi naona ni kawaida.
Okay.
Unajua bwana, macho tena kwa nyinyi wanaume yameumbwa kwa kutamani. Kwa hiyo ukimnyima mtu saa nyingine kuangalia hivyo vitu unasababisha aende kuviangalia vizuri. Mpe nafasi kwanza ataona aibu. Ukimwambia geuka, geuka angalia, na atageuka. Hataweza kugeuka.
Akigeuka inakuwaje?
Sawa, geuka angalia baba, kama unaondoka nacho.
Haiwezi kuwa kesi.
Kesi ya nini kana anaondoka nalo? Kama ni nyashi anaondoka nayo nyashi, geuka angalia nyashi tuondoke.
Kwani wewe huna mpaka unamuonyesha za wengine?
Mimi ya kwangu najua ni kidogo nacho. Mimi ya kwangu nilionayo, mimi kwa kweli sio uongo.
Eh.
Najua nilivyo. Unajua kila mtu ameumbwa kila mtu ameumbwa kivyake.
Mm, mm, mm.
Kuna mwingine ana yuko hivi, kuna mwingine ana sura nzuri, kuna mwingine ana sura kawaida, kuna mwingine ukimwona sema malaika ameshushwa, kuna mwingine ana shape, ana hips, kuna mwingine amepewa hips tako amenyimwa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, inategemea. Sasa sisi Wachaga bana, Wachaga sisi Wachaga.
Mm. Mm. Mmebarikiwa nini nyinyi?
Wachaga tumebarikiwa sura.
Okay.
Sura na nywele tumebarikiwa.
Mm.
Lakini hapo kwenye nyashi, tumeshika nyashi za mashangazi zetu.
Mm.
Yaani Mchaga, ukitaka kujua shepu yako, kamwangalie shangazi yako.
Mm.
Hapa tumebarikiwa hapa.
Manyonyo.
Yaani unaweza ukashika kilo 5 huku na kilo 5 huku. Usicheke.
Unajikuta unatembea na kilo 10.
Kilo 10. Lakini hapo nyuma kawaida tu.
Mm.
Lakini mimi
Nyuma kilo 2.
nyuma hata kilo 1 pamepigwa mtaa. Sijui tulikuwa na ushirika na Wahindi, mimi hata sielewagi.
Mm.
Sijui ni nini kilitokeaga huko kwetu. Umeona ni wachache sana ambao unakuta wenye.
Okay. Lakini jina lako linaendana na kile ambacho kinamaanisha Neema.
Yeah.
Neema ni kama baraka, eh?
Neema ni kitu ambacho hujastahili kupewa lakini ukapewa, ndio inaitwa neema.
Okay. Unahisi kwamba wewe haukuwa stahiki ya kupata wazazi wako?
Mimi hapa naitwa Neema, si ndio?
Mm.
Ni neema tu nimepata hela. Ni kitu ambacho yani ni neema tu, yani ni kitu ambacho kwa ustahili lakini ukapewa.
Mm.
Sio kwamba mimi ndio hivyo, Ila ndio nini ndio maana neema.
Mm. Hivi neema inakuwa inamaanisha kwamba ni kwako wewe ndo neema, yani wewe ndo utapata neema au wazazi wako baada ya kuwa wamekupata wewe ndo ikawa neema? Hiyo imekaaje?
Sasa sijajua walinipa ile jina kwa lengo gani.
Yani
Let's say ila waliteseka labda kunipata na wakaniita Neema au
Kwamba ni Au wewe ndo unapata zile neema.
sijajua sasa wao walisema kwa sababu gani, lakini mimi ni Neema na nina neema.
Okay. Kuna content yako moja ambayo inatembea sana na nafikiri hiyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilisaidia pia kupush. Ni ile content ambayo ya shangazi. Hivi experience ya kuandaa kile kitu ilikuwaje?
Hamna, nilifanya tu kiuhalisia kwamba
Mm.
nilifanya kama mlevi.
Mm.
Na mimi situmii pombe, lakini nilifanya kama mlevi hivyo.
Okay.
Yaani nilifanya vile tu ya kihalisia walivyo wanavyofanya.
Mm.
Ya ndo content yangu ilipoanzia hiyo ya shangazi, mpaka watu wakanipa jina la shangazi.
Okay. Yaani nini ambacho uliwaza mpaka kutengeneza content ile?
Nilichowaza hapana, ni uhalisia wa maisha. Mimi nafanya vitu vya uhalisia wa maisha, ni vitu ambavyo vinatokea kwa watu na wanavyofanya.
Mm.
Kwa hiyo ile content ya shangazi ni moja ya uhalisia wa watu, kwa sababu watu wanalewa.
Au imewahi kukukuta wewe?
Hapana, sijawahi kulewa mimi.
Okay. Rafiki yako wa karibu.
Hapana, mimi sijawahi kunywa pombe.
Okay. Kweli baada ya kupata experience kwamba
Si tunaishi nani vijijini, vijijini siku watu tunawaona. Yeah.
Kwa ikabidi utengeneze.
Yale mambo ya kawaida tu, yani ni vile vitu ambavyo vya kijamii unavyowakuta watu walevi wapo.
Okay. Mm. Nataka nikurudishe back in the days huko nyuma zamani kidogo. Kuna content ulitengeneza umevaa nguo ya ndani. Naomba niipe jina lake. Ulivaa chupi. Ile chupi ilikuwa ya kwako, ulienda kuinunua, ukaitengeneza au uliishona?
Ile nilitengeneza mwenyewe.
Okay. Ujasiri wa kufanya kile kitendo ambacho ulikifanya kwenye ile content ulikuwaje? Haukuona kwamba pengine unajiaibisha au unamwaibisha bibi wako, unawaibisha ndugu zako, wazazi wako?
Hapana.
Kipi ambacho kilikupa nguvu ya kufanya kile kitu?
Sijaona kama najiaibisha.
Mm.
Kwa sababu ningekuwa najiaibisha, kuna watu leo wanakaa uchi huko kwenye mitandao na wanaojiaibisha, maana kuonyesha viungo vyako vya mwili hapo ndio unapojiaibisha.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa sionyeshi viungo vyangu vya mwili, na ndani nilikuwa navaa nguo nyingine, ndio ni style kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikuona kama ni shida, kwa sababu sikuwa yani na nini, niko uchi. Ingekuwa niko uchi au naonekana nini, hapo nilikuwa nasema kweli najiaibisha, lakini nilikuwa sijiaibishi.
Mm.
Kwani underwear ni kitu cha tofauti, cha ajabu? Sio cha ajabu.
Okay.
Ukipita hivi unaziona zinawekwa sasa mpaka kwenye midoli.
Mm.
Hamna kitu cha ajabu pale.
Ulikuwa unaona kwamba huyu mdoli ni size yangu mimi.
Sasa kawaida tu.
Kwa hiyo kumbe na mimi nikivaa kuna sehemu itakuwa inaniachia uwazi fulani. Okay.
Kawaida.
Ipo mpaka leo?
Hiyo content ipo na nitarudi tena, nitairudisha.
Ah, ile nguo.
Nasubiri tu, sinavutia siku. Unajua mimi kuna wakati nikiamka nakuwa na akili nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ni siku tu nimeingia barabarani tunaendelea na content ya kudondosha.
Okay. Okay.
Hiyo ni prank. Na ile prank mimi na uhakika.
Mm.
Ha. Sijui kama kuna mwanamke anaweza kuwa na ujasiri. Unajua kwa hapa Tanzania ile prank ni mimi nimeifanya.
Mm. Okay.
Ngaja kamuona mkaka mmoja naye alifanya, sio anaitwa nani sijui. Lakini mimi ndo nilioifanya kwa hapa Tanzania. Nani anasubutu?
Hakuna.
Sio mchezo.
Mm.
Unaenda sehemu unakuta watu hapo, unajifutua akili unadondosha, sio mchezo.
Kujifyatua akili.
Kwa hiyo watu wengine wanajua ni kweli unaibi, wanaanza kucheka, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Natamani kufahamu safari yako ya kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam. Hakukuwa na ugumu wowote wa kusogea Dar es Salaam, na ulivyofika maisha yalikuwaje? Kwa ufupi tu kidogo.
Hapana, hakukuwa na ugumu wowote wa kufika Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa tayari ninajua ninakoelekea, nilikuwa nakuja kwa ndugu zangu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sikuwa na ugumu wowote wowote wowote, nilikuwa sina ugumu wowote.
Okay. Content gani ambayo uliwahi kuitengeneza na ukatarajia kwamba hii itanipa umaarufu zaidi ya hapa nilipo, alafu ikawa imekuangusha?
Mi kwa kweli, kwa mimi kama mimi sijawahi kutengeneza content ili nipe umaarufu.
Mm.
Hapana.
Okay.
Natengeneza content ili account yangu izidi kufanya kukua, lakini sio ile eti ni umaarufu yani sijui nini.
Kukua.
A a.
Mm.
Mimi umaarufu najua nakupa Mungu.
Mm.
Hata ung'ang'aneje kama Mungu hajapanga kwa wakati huo, hajapanga tu, lakini ikifika wakati unaweza kufanya hata ukawa maarufu ukifika wakati.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi sija kutengeneza content kwa ajili ya umaarufu.
Mm. Okay.
Natengeneza content kwa ajili ya account yangu kuendelea kukua, ya ili niweze kufanya vitu vingine.
Mm. Lakini ipo ambayo uliwahi kutengeneza ukawa na matarajio alafu ikakuangusha?
Ipo content ziko nyingi tu. Leo unaweza ukafanya content, kwa hiyo hii content nikipigia hesabu hapa inaenda kwa 100,000, nashangaa inafika 1,000. Inagoma hapo.
Kuna sifuri nyingine huko zinaondoka.
Nagomea hapo. Kwa hiyo ni kawaida, ni vitu ambavyo vya kawaida sana kwa sisi wana TikToker na watu wa mitandaoni.
Okay.
Hata watu wa nyimbo, hata kina Diamond nafikiri kwani kuna unajua anatoa nyimbo anasema hii itafika mahali fulani, lakini unashangaa haifiki.
Mm.
Kwa mitazamo yetu tu.
Okay. Kwenye maisha yako mwanaume hata awe wa aina gani, yani mwanaume wa aina gani hauwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mwanaume ambaye aina gani? Mimi siwezi kuwa na mwanaume sharubaro.
Okay.
Sharubaro ambaye hajui kutafuta hela, mwanaume ambaye hawezi kunihudumia, asiwezi kuwa naye.
Haiwezekani kabisa. Mm. Okay.
Mwanaume wa kuvumiliana, siwezi kwa kweli, siwezi kuvumilia.
Mm. Unapenda mwanaume mrefu, mfupi?
Mwanaume ninampenda, mimi napenda mwanaume mrefu.
Okay.
Mrefu, unajua, sikia nikwambie.
Mm, mm,
Mrefu mfupi, lakini mradi awe na akili ya maisha, anajua kunihudumia, baba mzuri wa watoto wangu, lakini sio eti umekuja tu huko hivi, hapana kwa kweli.
mm, mm. Hivi comedy inalipa eh?
Nini?
Comedy.
Comedy kwa hapa kwetu sidhani kama inalipa sana. Kwa hapa kwetu ni labda upate matangazo.
Mm. Mm.
Labda sijui nchi nyingine.
Okay. Tunaona Kenya kuna Churchill Show alafu inafanya vizuri. Tanzania pia kuna Cheka Tu inafanya vizuri. Kwako wewe tutarajie utakuja na platform zako kama alizonazo mfano Eliudi na ile Raisa, lakini pia kuna watu baki, kuna kina Joel Master sasa hivi wana platform zao. Tutarajie wewe utakuja na platform yako au tutakuja kukuona kwenye jukwaa la Cheka Tu au majukwaa mengine ya uchekeshaji?
Mimi hata mkiniona kwenye majukwaa ya kichekeshaji ni sawa tu, lakini mimi naamini pia na mimi nitakuja kuwa na cha kwangu.
Mm. Mm. Okay.
Nitakuja kuwa na platform yangu mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo tutarajie mazuri kutoka kwako.
Mtarajie mazuri.
Sawa. Dodoma, baada ya kuwa umefika hapa nilikukuta kwa Tony pale. Lengo lilikuwa ni lipi la wewe kuwepo kwa Tony?
Dodoma Tony Cosmetics pale ni wanauza vipodozi, ni original.
Mm. Okay. Mm.
Ni mimi ni ambassador wa Tony Cosmetics.
Okay. Umekula shavu kwa Tony.
Ambassador, ukisikia ambassador ndo mimi hapa kwa Tony Cosmetics.
Mm. Okay. Hongera sana.
Mtoto wa Tony ndo mimi hapa.
Mtoto wa Tony. Naona unazidi kunawili kwa sababu Tony amewekeza maokoto ya kutosha.
Yeah. Sasa kwa sababu ambassador huwezi kukaa vibaya. Ambassador ni nini?
Mm.
Kielelezo.
Kielelezo.
Unatakiwa uwe smart, ukae vizuri ili mtu ajue kweli huyu naye anafanya hivi.
Yes.
Maana mimi natumia products kutoka pale pale.
Mm.
Umeona kila kitu mimi
Kwa Tony. Yeah, okay. Basi mimi natamani uambie kitu chochote kile ambacho unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV, lakini pia na wateja wa Tony Cosmetics.
Okay, watazamaji wa Njaro TV, ninachotaka kuambia ninawapenda sana. Kuna wengine ni mashabiki zangu, kuna wengine wanifahamu, lakini wote nawapenda kwa ujumla.
Mm. Mm.
Nawapenda sana. Na wateja wetu wa Tony Cosmetics, duka letu lipo barabara ya 7, One Way, karibu na Kitemba Hoteli.
Mm.
Jamani, tunawakaribisha sana sana mje mfurahie huduma zetu. Tuna wafanyakazi mahiri wamesomea kuhusu ngozi, tuna vipimo vya kupima ngozi.
Mm.
Kabla ya kukupa product, si tunapima kwanza ngozi yako. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu, hautajutia kufika Tony Cosmetics.
Okay.
Na pia mnaweza kutucheki kwenye ukurasa wetu wa Instagram @TonyCosmetics6. Tunawapenda sana.
Okay, kwa wale ambao wanatamani labda wewe kukufahamu peji zako, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina lipi?
Kwenye mtandao wa kijamii mimi napatikana kwa jina la Neema Faith, TikTok Neema Faith 2, na Facebook Neema Faith, Instagram Neema Faith, YouTube Neema Faith.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana, umekuwa na muda mzuri sana, umefahamu vingi, lakini pia watazamaji wa Njaro TV naamini wameweza kujifunza vitu kadhaa kutoka kwako. Mimi naitwa Magozi langu jina, nakushukuru sana. Shout out kwako wewe mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika.